Waandishi wa habari tumewaita kuwajulisha kwamba nimepata taarifa kwamba kuna Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeitishwa Zanzibar kesho tarehe 28 mwezi wa Julai. Baadhi ya wajumbe wa Baraza Kuu wamepata taarifa ya simu SMS ambayo imetumwa na Donald Bashange ambaye anajiita kuwa ni kaimu naibu katibu mkuu Tanzania Bara, kwamba nawaeleza pana kikao cha Baraza Kuu Zanzibar tarehe 28 siku ya Ijumaa, na wafike Zanzibar siku ya Alhamisi tarehe 27. Sasa ukizingatia katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, vikao hivyo vyote vinaongozwa na mwenyekiti wa taifa, na mimi ndio mwenyekiti wa taifa. Sina taarifa ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kwa hiyo kikao hicho ambacho hakitaongozwa na mwenyekiti, mimi sina udhuru, lakini hakiwezi kuwa na maamuzi sahihi. Katiba inaongoza kabisa kwamba lazima Baraza Kuu liongozwe na mwenyekiti wa taifa. Kama akiwa na udhuru, makamu mwenyekiti ataliongoza baraza hilo. Kama wote wana udhuru, basi atachaguliwa mtu mwingine. Lakini kama hawana udhuru, kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lazima kiongozwe na mwenyekiti wa taifa. Na kikao cha dharura cha Baraza Kuu kinaweza kuitishwa na mwenyekiti wa taifa. Nimeitisha kikao cha dharura hapa kama mwenyekiti wa taifa. Na ajenda za Baraza Kuu lazima ziandaliwe na kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji inaongozwa na katibu mkuu, na msaidizi mkubwa wa katibu mkuu ni naibu katibu mkuu kutoka Tanzania Bara. Mama Magdalena Sakaya hana taarifa ya kikao chochote cha kamati ya utendaji kilichokutana kuandaa Baraza Kuu. Kwa hiyo Baraza Kuu hilo litakuwa batili. Lakini vile vile sheria ya vyama vya siasa inaeleza kwamba mtu yeyote ambaye anajifanya kuwa ni kiongozi wa chama cha siasa kilichosajiliwa ambaye sio kiongozi anatenda kosa la jinai. Akishtakiwa na akapatikana na hatia, anaweza akafungwa miezi 6 au kutozwa faini ya shilingi milioni 1 au mambo yote mawili kwa pamoja. Bashange anavunja sheria ya vyama vya siasa. Vyombo vya dola vinastahiki kumshughulikia kwa kuwa anajifanya yeye ni naibu katibu mkuu Tanzania Bara, wakati nafasi hiyo ina mwenyewe ambaye ni Mama Magdalena Sakaya. Na ndugu zangu, katibu mkuu ni ofisi. Majukumu ya katibu mkuu kwa kuzingatia katiba hii ni pamoja na kupata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti na kuyafanyia kazi. Tangu tarehe 23 Septemba 2016 katibu mkuu hajafika ofisini kwake Buguruni. Katibu mkuu anajua mwenyekiti wa taifa ofisi yake iko Buguruni. Nimempigia simu hajibu, nimempelekea memo hajibu. Badala yake anakutana na viongozi wa Chadema na anakutana kwenye ofisi ambazo ziko uchochoroni. Tunamwambia katibu mkuu aje ofisi za Buguruni. Lakini katiba inatambua kwamba katibu mkuu ni ofisi, na kifungu cha 93(3) kinaeleza ikiwa katibu mkuu amesafiri au kwa sababu yoyote ile anashindwa kutimiza wajibu wake, anashindwa kutimiza majukumu yake, basi naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka atakuwa kaimu katibu mkuu. Na naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka katibu mkuu ni yule anayetoka upande mwingine wa muungano. Katibu mkuu wetu anatoka Zanzibar, Naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ni Mheshimiwa Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara, ambaye kwa kuzingatia katiba hii, kwa sababu katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake, haji makao makuu, afisi kuu Buguruni, anapigiwa simu na mwenyekiti apokei simu, anapewa memo na maelekezo na mwenyekiti hayatekelezi. Basi kwa mujibu wa katiba hii, kaimu katibu mkuu hivi sasa ni Mheshimiwa Magdalena Sakaya ambaye anafanya kazi zote za utendaji na ndiyo anakuwa kiongozi mtendaji mkuu wa chama chetu mpaka hapo katibu mkuu atakapokuwa tayari kutimiza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kupata maelekezo toka kwa mwenyekiti wa taifa na kuyafanyia kazi maelekezo hayo.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.